Kwa sasa liko jijini Dar es Salaam. Maimamu na viongozi wa madrasa nchini wametakiwa kuwa mabalozi katika kudumisha amani, hasa katika uchaguzi mkuu, kwa kuwa Tanzania ni kisiwa cha amani. Akizungumza jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa Umoja wa Maimamu Tanzania Arif Sureis, wakati wa ugawaji misahafu kwa maimamu na viongozi wa madrasa iliyotolewa na taasisi ya Kiislamu ya Khidmatul-Ummah, na kuwahimiza kuhakikisha wanatimiza wajibu wao na haki yao ya kupiga kura.
Kwamba sisi kama mabalozi wa amani tukaeneze amani katika uchaguzi huu uliokuwa mbele yetu, lakini pia tumuombe sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuomba dua ni wajibu wetu sisi kwa ajili ya viongozi wetu na kwa ajili ya nchi yetu, lakini vile vile ni haja yetu. Ikiwa sisi hatutoomba dua, chochote kitakachokuwa kwa kiongozi na kitakachokuwa kwa nchi, athari yake itakuja mpaka katika nyumba zetu. Lakini ikiwa sisi tutaomba dua, Allah Subhanahu wa Ta'ala akajalia amani, akajalia upendo, akajalia rais au viongozi au waliokuwa juu yetu wakawa kwa salama, kwa vizuri, na nchi ikawa salama, basi usalama unateremka mpaka kwetu. Sasa hivi tumekaa sasa hivi kwa usalama ni kutokana na usalama upo, amani ipo. Kwa tueneze amani na tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atusaidie katika kudumisha amani. Allah tuwafikishe inshallah. Jazakumullah khair wa asa jaza fi darain, shukran.